Karibu sana katika msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri Bikira Bibi Harusi, na hii ikiwa sehemu ya 8. Kama na kumbukumbu nzuri, tulishia tukiwa ndani ya msitu mnene na huku tukiwa tupo na Edgar na Mona Lisa, ambapo Edgar kama utani utani tu alimuuliza Mona Lisa ya kuwa du, mchumbako atakufaidi, na ndipo Mona Lisa aliposhtuka na kuuliza, he, unafahamu kama na mchumba? Waliendelea kuongea na baadaye ilibidi Edgar aweze kuuliza huyo mchumba wake ni nani. Edgar alichoka na kuishiwa nguvu pale alipoambiwa ya kwamba mchumba mwenyewe ni Erasto, ambaye muda mfupi uliopita alitoka kujua ya kwamba ndo huyu aliyewachunganisha toka wakiwa wadogo na kusababisha familia zao kugombana. Alichoka kweli kweli Edgar, lakini wakati huo alishangaa kuona mbwa wanakuja kwa spidi kweli kweli, na anakuja kushtuka wale mbwa walikuwa hapo karibu yao kabisa. Nini kilitokea mara pale? Endelea kuwa nami basi nitakujulisha kilichotokea pale. Kumbuka kwamba mtunzi wa simulizi ni Edgar Mbogo na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Na tunakuletea simulizi kwa haraka zaidi, yani yote inakuwa inapatikana ndani ya SmixApp. Hivyo kama bado huja download SmixApp basi unakosa uhondo kweli kweli, kwa sababu simulizi ilishakamilika kitambo kweli kweli, lakini pia kuna simulizi nyingine mpya huko zitakuwa zinaendelea mpaka kufikia muda huu. Basi endelea kuwa nami Director ON ni kujuza kitu ambacho kilitokea mahali hapa. Sambamba na kelele za askari nyuma ya mbwa wale wakiwahimiza mbwa wale kukamata kitu walichokuwa wanakikimbiza, na hapo Mona Lisa alikimbilia nyuma ya Edgar. Edgar, mambo hayo! Alipiga kelele Mona Lisa akiwatazama mbwa waliokuwa wanakuja kwa spidi wakiongozana na maaskari wote wanne, huku nyuma yao wakionekana polisi kwa mbali nao wakija kwa fujo. Lakini Edgar ni kama alikuwa ameganda kama aliyeshikwa na bumbuazi baada ya kugundua kuwa Mona Lisa ni mchumba wa Erasto, ambaye siku chache yani juzi tu ameambiwa kuwa ndiye aliyemchongelea kwa mama yake na Mona Lisa kuhusu barua yake. Du, itakuwaje sasa? Maana mbwa nao walizidi kuwasogelea kwa spidi kweli kweli, na sasa walishabakiza mita kama 50 tu kuwafikia. Hebu tuame upande huo na tuhamie upande mwingine, nako ni Serena Hotel, ambako tunaanza kwenye ukumbi wa vinywaji na vyakula. Familia ya Bwana Mohamed ilikuwa imetulia kwenye meza moja kando kando ya ukumbi ule mkubwa ulioanza kufurika watu kama kawaida yake kipindi inapofika jioni. Sasa walishaagiza chakula na vinywaji vya baridi, yani namaanisha sio vya kwenye friji, hapana, ni vinywaji visivyo na kilevi. Nimepapenda sana hapa, japo kuna walevi wengi, alisema mke wa Mohamed, yani Mama Salma. Ni kweli ni pazuri sana hapa na inafaa kupatembelea tena tukipata nafasi, lakini Salma tutamwacha, alisema Mohamed, na wote wakacheka kwa pamoja. Na mimi nitakuja nikipata kazi yangu, alisema Salma katika hali fulani hivi ya furaha. Hakika sehemu ilichangamka sana kwa ujazo wa watu wengi. Kwenye meza ya kina mzee Misago walikuwa wamebakia Misago na mke wake na dereva Bwana Anderson, ambaye alikuwa akiwatazama wanandoa hawa waliokuwa wananong'onezana na kucheka kwa furaha ya kilevi, huku wakigongeana mikono. Lakini pia alikuwa anatazama sana sehemu ya kuuzia vinywaji ambako ilionekana yule mhudumu wa kike anayetembea na Erasto akichukua vinywaji vingi sana kwenye tray na kuingia navyo kwenye jengo kubwa la hoteli. Hapo dereva Anderson akaona baba na Erasto akitazama na kuinuka bila hata kumwaga dereva ambaye alikuwa anajua kinachoendelea. Shauri zenu, mimi kazi yangu ni kuwaleta na kuwarudisha. Kama mtarudi gari moja, sawa, alisema dereva huku akiwatazama wanandoa wale wawili ambao toka juzi alikuwa anawaona tu kila kijana wao alipoingia chumbani na mwanamke, na wao walimfuata nyuma. Ndivyo ilivyokuwa kwa mzee Misago na mke wake, walimfuata nyuma yule mhudumu ambaye alitembea koridoni taratibu kabisa, ila alipokaribia mlango wa chumba nambari 16, dada mhudumu akageuka nyuma na macho gongana na kushtuka kidogo. Ni baada ya kuwaona baba na mama Erasto akaona bora azuge kidogo, kama vile hakuwa anaenda chumbani kwa Erasto. Akapunguza mwendo kabisa kama vile kuna mtu anamsubiri. Hata wazazi wa Erasto wakamkuta, lakini akashangaa kuona wazazi wale wanasimama pamoja naye. Hujambo mama, alisalimia mama Erasto kwa sauti ya uchangamfu ule wa kilevi. Sijambo, shikamoo mama, alisalimia dada mhudumu huku moyo wake ukiondokewa na wasiwasi. Ni baada ya kuona wazazi hawa hawakuwa na muonekano wa kumfikiria vibaya. Vipi, ndio unaenda kuburudika na mwenzio? Aliuliza mama Erasto, na hapo dada mhudumu hakuweza kutoa jibu zaidi, alicheka kicheko cha aibu. Mwacha awai bwana, mwenzie anamsubiri huko ndani, alisema baba Erasto, yani mzee Misago, na wote wakacheka na kukokotana kuelekea chooni.
wakimwacha dada mhudumu anaingia kwenye chumba nambari 16 ambacho ni jirani kabisa na chumba namba 17. Tukirudi pande za mzee mzima, muda ulikuwa umesonga sana. Mzee Mbogo aliendesha gari kwa spidi kali sana kwenye barabara moja ya vumbi ambayo ilionekana inatumiwa mara kwa mara, lakini barabara hii ya vumbi haikuwa ina lakini barabara hii ni ya kutembea spidi 90 mpaka 100 kilomita kwa saa kama alivyokuwa anaendesha baba Edgar, kiasi cha wote kushikilia mioyo yao na kutulia kimya kabisa wakisikilizia jinsi gari ilivyokuwa inachanja mbuga. Ni kweli ililazimika wote wakubali mwendo huo, sababu ndio mwendo uliotakiwa kuwawaisha walikotaka kwenda, ili warudi na kwenda Makambako, kisha wakaone wagonjwa na kama Pombeka, kisha wakahakikishe kama Ngigo ipo mahabusu, kisha wakapumzike, na kama watakuwa wamepatikana wakina Edgar basi mengine yaendelee. Wakati huo kilomita kama 9 ndani ya poli, Mona Lisa alidua baada ya kumwona Edgar akiwa ametulia na kuwatazama wale mbwa kama vile ni wakwao wanakuja kuwa wao. Hapo Mona Lisa akajua kuwa Edgar amechanganyikiwa na habari ya kuwa yeye ni mchumba wa Erasto na msaada umeishia hapo. Sasa kilichobaki ni kila mmoja ajitetee kivyake. Hivyo Mona Lisa akaanza kukimbia kuelekea kule alikokuwa anaelekea, akimwacha Edgar akiwa amesimama kama vile mzimu. Mona Lisa akiwa analala mbele, mara akasikia pa, akageuka nyuma na kushuhudia mbwa mmoja wa polisi akirushwa juu na kutupwa chini mita kadhaa nyuma, huku mbwa watatu waliobakia wakigawana mawindo, wawili wakimfuata Edgar na mmoja akimfuata Mona Lisa. Ikasikika ya pili wakati ule mbwa mbele akimpita Edgar na kumwahi Mona Lisa, ambaye ni kama miguu yake ilikuwa inamwishia nguvu na kujikuta anaanguka chini, huku risasi ya tatu ikisikika. Na hapo Mona Lisa akamwona yule mbwa mmoja akimjia kwa fujo, akajua leo Edgar anamwacha aliwe na mbwa, lakini ile mbwa huyu analukia pale alipoongea Mona Lisa. Mona Lisa mwenyewe alishuhudia ile mbwa akirushwa ghafla, huku damu zikiruka tumboni kwake, ni kama alitobolewa na kitu chenye ncha kali, ikifuatiwa na mlio wa risasi. Ile anainua kichwa kumtazama Edgar aliyemsaidia, akamwona anakuja mbio mbio, na alipomfikia alimshika mkono na kumnyanyua haraka sana, kisha wakaanza kukimbia kuelekea mbele, yani kule walikokuwa wanaelekea. Mara wakasikia mirindimo ya risasi ikirindima nyuma yao. "Endelea kukimbia," alisema Edgar akimwacha mkono Mona Lisa, kisha akageuka na kuweka sawa silaha yake akitazamisha kule wanakotokea polisi, huku anajibanza nyuma ya mti mmoja mkubwa, kisha akaiweka silaha yake kwenye nyama ya bega na pasipo kuchungulia vilengeo vya silaha yake, kisha akaachia risasi 7 mfululizo ambazo ziliwapiga polisi wawili. Hapo akaona polisi wengine wakitawanyika na kujificha, lakini safari hii hawakupoteza muda kumpa Edgar nafasi ili wanajificha tu, wakaendelea kushambulia. Hapo Edgar akashindwa kuwashambulia, maana angepoteza risasi zake bure. Hivyo akatulia kidogo akipiga mahesabu ya kuwashinda adui zake, ambapo walikuwa wanapiga risasi pasipo kuona mbele kutokana na maficho ya uoga waliokuwa wamejificha. Edgar akalala chini na kuanza kutambaa kuondoka eneo lile akielekea upande wa kushoto, lakini hakuelekea upande ule alioelekea Mona Lisa ambaye alikuwa amekimbia umbali kidogo na kujibanza kwenye mti mmoja mkubwa, kisha akachungulia kule alipokuwepo Edgar. Hakumwona tena Edgar, lakini mashambulizi yaliendelea kusikia kwa fujo, ni kama polisi walikuwa wakishambulia hewa. Lakini baada ya dakika chache baadaye, Mona Lisa akiwa bado anajiuliza Edgar atakuwa ameenda wapi, mara akaona polisi wanasimamisha mapigo na kujitoa kwenye maficho, ni kama na wao walikuwa wanajiuliza Edgar yupo wapi. Na wakati huo ndipo ghafla iliposikika milipuko mfululizo ya risasi kutokea upande wao kushoto, mpaka polisi wale wanachukua maficho tayari watatu walishadondoka, huku wawili wakiugulia maumivu na mmoja aliyekuwa analusha miguu ameshajiunga na wakina Isaya. Ile wanajipanga kushambulia tayari hawakuona mtu, maana yake Edgar alishapotea. Tukirudi pande za Serena Hoteli, tukio lile la wazazi wa Erasto kuongea na dada mhudumu wa hoteli lilishuhudiwa moja kwa moja na mama na baba Erasto waliokuwa ghorofa ya pili wakichungulia chini. Kumbe hata washenzi wanafahamu mchezo wa mtoto wao, aliuliza mama Mona Lisa kwa sauti iliyojaa mshangao wa mwaka, lakini mume wake akacheka kidogo. Si ulisema ataolewa na mtu unayemfahamu? Alisema Anderson kama vile anamkejeli mke wake. Hakuna cha uchumba wala ndoa hapa. Ndio maana Mona Lisa anamkataa huyu mshenzi, alisema Mona Lisa huku anatoka haraka haraka kuzifuata ngazi za kushukia chini.
We, unaenda wapi? Hebu subiri kwanza, utaharibu kila kitu wewe, alisema Mona Lisa huku anamdaka mkono mke wake na kumzuia asiende kule chini. Kwa nini unanizuia bwana? Nataka nikawafumanie kabla hajafanya upuzi wao, alisema Mona Lisa kwa sauti iliyojaa jazba ya hali ya juu, lakini mume wake akawahi kumziba mdomo. Tutaonekana watu wa ajabu sana, na ndio maana sikutaka nikuonyeshe yanayoendelea. Hebu subiri kwanza tuone mchezo unavyoendelea, alisema Bamona kwa sauti ya kumsihi mke wake ambaye aliamua kumsikiliza mume wake. Lakini chochote kitakachotokea hakuna cha pete wala ndoa hapa, alisisitiza Mama Mona Lisa, kisha wakatulia kutazama kule chini. Sasa walimuona Baba Erasto na mke wake wakijitokeza kwenye korido la kutokea upande wa chooni. Hebu yaone kwanza, yanajiona majanja kutufanya si wajinga, alisema Mona Lisa kwa sauti ya chini, huku yeye na mume wake wakishuhudia wakina Misago wakipeana ishara ya kuwa kimya kimya, huku wananyemelea kwenye mlango wa chumba cha kijana wao, kitendo kilichozidi kumjaza Mama Mona Lisa hasira kali kweli kweli. Sijui anasikiliza nini hao mashetani. Yeye anasikiliza mtu anavyomkula mhudumu, aliongea Mama Mona huku anauma meno kwa uchungu kweli kweli. Wewe tulia kwanza, utajua cha kufanya, alisema Mama Mona huku akiendelea kuwatazama wazazi hao waliokosa busara na hekima ndani yake. Kuna cha kufanya zaidi ya kuvunja uchumba, alisema Mona Lisa ambaye sasa alitambua kwa nini mume wake alikuwa amebadilika juu ya uchumba wa binti yao na Erasto, na hapo mzee Anderson alichekea kwa pani. Wazazi wa Mona Lisa waliendelea kuwatazama wako wenzao waliokuwa wanaendelea kutega sikio mlango wa chumba nambari 16 wakionyesha kufurahia kile kilichokuwa kinatokea ndani ya chumba hicho. Lakini wakina Misago na mke wake hawakudumu sana pale mlangoni, wakatoka na kuelekea nje ya jengo la hoteli huku wakionekana kucheka kwa furaha na kugongeana mikono. Baba na Mona Lisa waliwasindikiza kwa macho rafiki zao ambao kijana wao anataka kumchumbia binti yao mpaka walipotokomea nje ya jengo hili la ghorofa mbili. Aya, twende sasa, alisema Mona Lisa huku akimvuta mume wake. Sikia Mama Mona, lakini usifanye lolote zaidi ya kusikiliza tu, alafu tutajadili cha kufanya, alishauri Baba Mona, na mke wake akakubaliana na mume wake. Basi wakashuka mpaka kwenye floor ya kwanza na kwenda mpaka kwenye mlango wa chumba nambari 16. Ile wanakaribia tu wakapokelewa na miguno ya kelele za kimahaba zilizokuwa zinamtoka dada mhudumu. Hakika wanandoa hawa hawakuweza kuendelea kusikiliza. Mungu wangu, huyu mtoto kumbe ndo mshenzi hivi, alisema Mona Lisa wakielekea nje ya jengo la hoteli. Kwa mpole, wewe jifanye kama hakuna kilichotokea, alisema Mona Lisa wakati wanakaribia kwenye meza ambayo wakina Misago walikuwa wamekaa, huku wanaendelea na vinywaji na nyuso zao zikionekana kutawaliwa na furaha kweli kweli. Vipi Bwana Anderson, tumbo limekaa sawa? Aliuliza Bwana Misago mara tu baada ya baba na Mona Lisa kukaa kwenye viti vyao. Ah, ilikuwa ni mchafuko tu mdogo wa tumbo. Hilo ndilo jibu alilojibu mzee Anderson, na hapo wakaendelea na vinywaji, na safari Mama Mona aliwashangaza wote baada ya kubadilisha kinywaji na kunywa pombe kali tena mfululizo. Tukirudi kule polini tuliishia pale ambapo tulimwona Mona Lisa akiwatazama askari wakiugulia maumivu, na mmoja alikuwa analusha miguu ameshajiunga na wakina Isaya. Na sasa basi ile polisi wanajiandaa kushambulia, tayari hawakuona mtu, maana yake Edgar alikuwa ameshapotea. Hapo ni kama polisi waliingiwa na butwa au bombuazi, maana walibaki kukodoa macho wakiwa kwenye maficho yao, na kabla hawajasikia wakimiminiwa risasi kutokea upande wa kaskazini magharibi. Safari hii hata Mona Lisa alichukia, maana Edgar hakuwapiga askari moja kwa moja, ila alipiga risasi za kuwasumbua, na hapo walikimbia hovyo hovyo wakielekea upande wa mashariki, wengine wakitupa silaha zao ikionyesha waliziona kuwa ni mizigo. Dakika mbili baadaye Mona Lisa akamwona Edgar akitokea nyuma yake. Twende zetu, aliongea Edgar kwa sauti kavu, kisha akaanza kutembea kuelekea kule walikokuwa wanaelekea, yani upande wa kusini mashariki, huku Mona Lisa akikimbilia kumdaka mkono, maana kila alipokuwa anamshika mkono kijana huyu alihisi kuwa yupo sehemu salama kabisa. Safari ikaendelea kimya kimya wakielekea sehemu ambayo hawakuwa wanaifahamu, japo kuna watu wawili walishahisi lazima kuwa wataenda sehemu ile. Sehemu yenyewe ndio hii hapa. Mzee Mbogo alisimamisha gari kwenye viunga vya kiwanda cha kukaushia majani ya chai, wakikuta ndio kwanza wafanyakazi wanatoka kwenye jengo kubwa lililokuwa linafuka moshi na kuelekea kwenye vijumba vidogo vidogo vya kupumzika. Kabla hawajashuka kutoka kwenye gari, tayari kijana mmoja aliwasogelea haraka sana.
Shikamoo mafande, alisalimia yule kijana ambao kimuonekano ile gogo lake alolipachika begani na kulilazia mgongoni alijulikana kuwa ni mlinzi wa kiwanda hicho, huku akimtazama Kisona sijui kwa ajili ya minyota yake iliyokuwa inaonekana mabegani kwa kanali huyu ambaye alishindwa kuitikia na kumtazama Baba Edgar. Marhaba kijana, hongera kwa kazi, aliitikia Baba Edgar. Hongera tena mzee, wakati ni tabu tupu, aliuliza kwa mshangao yule mlinzi na kuwafanya wakina Kisona na wenzake kuangua kicheko. Yaani umeaminiwa na kupewa dhamana kubwa ya ulinzi alafu unakataa hongera? Aliuliza Kisona huku akiendelea kucheka. Ah, hapo umesema kweli bwana, alikubali yule mlinzi, na hapo yakaanza maswali mepesi kama vile, hapa mpo walinzi wangapi? Aliuliza Kisona. Tupo wawili, huwa tunapeana zamu siku mbili mbili, alijibu yule mlinzi. Vipi, wafanyakazi wapo wengi na wanalala hapa? Ilikuwa ni swali kutoka Kisona ambaye sasa alikuwa anashuka kutoka kwenye gari. Wapo wengi kama 30 hivi na wanalala hapa hapa, alisema yule mlinzi ambaye hakuishi hapo. Ila kuna wachache ambao wanaenda mjini kupeleka mzigo na wanaongozana na meneja. Hapo Kisona akatulia kidogo akiyatafakari maneno haya ya mlinzi, na baada ya kutafakari kidogo akainua uso wake na kumtazama mlinzi akauliza, wanatumia gari gani? Aliuliza Kisona, na yule mlinzi akageuka na kutazama pembezoni mwa lango kuu la gara ambapo ilionekana gari kubwa la mizigo likipakiza marobota ya majani ya chai. Lile pale na lile pale dogo ni la meneja, alisema yule mlinzi, na hapo Kisona akabadili mada. Eti kuna vijana wawili umewaona hapa, yani wa kike na wa kiume? Swali la Kisona limshtua sana yule mlinzi ambaye alijitahidi kuto kuonekana kama ameshtuka. Ukienda tofauti na maagizo yangu utajuta. Mlinzi aliyakumbuka maneno ya Kingalame. Ah, unazungumzia vijana wa kike na wa kiume waliobeba vibegi? Wameelekea hivi, alisema yule mlinzi akionyesha upande wa barabara walikotokea wao. Saa ngapi? Aliuliza Kisona kwa mshangao, kwa haraka sana akifungua mlango wa gari na kuingia ndani, maana wao walipita njia hiyo pasipo kuona akina Edgar. Kama mida saa 7 hivi, alisema mlinzi alionekana kutafutiza jibu. Ni kama Kisona aliusoma huo mchezo, maana ni kama alipindua munkari, yani wahuka na amasa yake. Unamaanisha ni yule kijana aliyevaa nguo kama za kijeshi? Aliuliza Kisona huku Mzee Mbogo akiingiza gia nambari 1 tayari kuondoka. Huyo huyo tena yupo na mwanamke, alijibu haraka haraka yule mlinzi, na hapo Kisona akatabasamu huku anamzuia Mzee Mbogo asiondoe gari. Ukweli ni kwamba Kisona alishagundua kwa huyo mlinzi anaficha jambo. Hebu subiri kwanza. Eti kamanda, kuna polisi walikuja hapa, si ndio? Aliuliza Kisona akimkazia macho mlinzi ambaye alionekana akitazama huku na huku kama kuna mtu anamtazama au yupo karibu na pale, pengine anawasikia. Hapana, hapana, hajafika mtu hapa, nyie ndo wa kwanza, alijibu mlinzi. Lakini Kisona alishasoma kitu kwenye akili ya mlinzi na kumfanya Kisona acheke kidogo, kisha akamtazama Mzee Mbogo. Na huyu ni mmoja wao, hatokali unajua la kesho. Je, unajua Kisona alimaanisha nini? Hebu endelea kuwa nami, kumbuka kwamba hii hapa ni sehemu ya 8, simu ya pili, Bikira ya Bibi Harusi. Nitakujuza tu, wala usiwe na wasiwasi. Nikumbushe tu kwamba kama unafuatilia simulizi kupitia YouTube channel, basi hakikisha kama umepata SmixApp, kwa sababu utapata sehemu zote za simulizi mpaka mwisho kabisa ndani ya SmixApp. Mimi director Owen, mtunzi ni Edgar Mbogo. Twende tuendelee na sehemu hii hapa ya 8, Bikira ya Bibi Harusi. Umiza zaidi kwamba mchumba mwenyewe ni Erasto, kijana aliyemsababishia ugomvi mkubwa na wazazi wa binti huyu, ugomvi ambao ulikuwa ni wa kifamilia na ukavunja urafiki mkubwa kati ya familia zao mbili. Wakati Edgar anawaza hayo, Mona Lisa naye alikuwa anawaza ya kwake. Mona Lisa aliwaza jinsi Edgar alivyoipokea taarifa ile ya yeye kuwa na mchumba. Hata hivyo hakuacha kupambana kwa ajili yake na kuwashinda maadui. Bora nisingemwambia mapema, inaonekana ameumia roho. Hakika Mona Lisa alijutia ulopokaji wake. Lakini ngoja, nitajua la kufanya, alijiwazia Mona Lisa huku anamtazama Edgar aliyekuwa ameshika mkono wake. Akamwona bado alikuwa kimya kama kuna jambo alikuwa anawaza. Na wakati huo mbele yao umbali wa kama mita 400 hivi waliona mwanga wa gari likipandisha mlima. Gari lile, alisema Mona Lisa kwa sauti iliyochangamka kidogo huku akiwa bado ameshikilia mkono wa Edgar. Lakini inabidi tuwe makini, inaweza kuwa ni karibu na mjini au ni magari ya polisi, alisema Edgar kwa sauti tulivu huku anabadili uelekeo na kuelekea kule waliko liona gari linapita. Walitembea taratibu wakatiza kwenye vichaka virefu na nyasi Mpaka walipofika barabara ya vumbi, haikuwa tofauti na ile ya kwenda kule mbugani kwenye mashamba ya wakulima, na ndipo walipoanza kuona taa nyingi upande wa kushoto umbali wa kama kilomita 2 hivi. Kwa makadirio haraka haraka ikaonyesha kwamba kulikuwa kuna makazi ya watu, na wao wakaanza kutembea barabarani kimya kimya kufuata uelekeo wa zile taa. Edgar, samahani, alisema Mona Lisa kwa sauti ya upole nyembamba akiwa bado ameshikilia mkono wa Edgar. Daima huo ndo ulikuwa mtindo wao wa kutembea wakiwa porini kule. Samahani nini Mona? Aliuliza Edgar kwa mshangao huku akisimama na kumtazama Mona Lisa. Naona umechukia nilivyokuambia kwamba nina mchumba, alisema Mona Lisa kwa sauti ile ile ya upole huku akikwepesha macho yake asikutane na macho ya Edgar ambaye alitabasamu kidogo. Hapana Mona Lisa, wala usiwe na wasiwasi. Sijakuchukia kama unavyodhania, alisema Edgar kwa sauti tulivu, kisha wakaendelea kutembea. Sasa mbona upo hivyo? Aliuliza Mona Lisa huku akimtazama Edgar. Ni vigumu sana kujizuia kuonyesha ninavyojihisi, alisema Edgar huku akitabasamu na Mona Lisa naye akatabasamu. Kwa hiyo Edi, unanipenda eh? Aliuliza Mona Lisa huku anatabasamu. Sijawahi kuacha kupenda Mona. Haijalishi yaliyotokea na yanayoendelea kutokea, nitaendelea kupenda tu Mona, alisema Edgar. Sijui alikuwa anamaanisha nini, maana maneno hayo yaligusa moyo wa Mona Lisa ambaye alijihisi ka uchungu fulani hivi kalikotekenya machozi kule anakokuaga na kuanza kuchuruzika kwenye macho yake, akayafuta sambamba na kuvuta kamasi nyepesi, kitendo kilichomjulisha Edgar kinachoendelea kwa binti huyo. Lakini simpendi Erasto, nimelazimishwa na mama na sijawahi kufanya chochote na yeye, alisema Mona Lisa. Na hapo Edgar akasimama kumgeukia Mona Lisa akimtazama kwa sekunde kadhaa, kisha akashindwa kusema neno, halafu akageuka na kuendelea na safari kimya kimya, wakizidi kusogelea taa ambazo zilizidi kuwa nyingi kadri walipozidi kusogea. Sijui pale ni wapi, inabidi tupate mtu wa kumuuliza, na kama ni sehemu salama basi tulale hapa hapa, alisema Edgar huku wakiendelea kutembea. Tukija upande mwingine kwa wakuu wa polisi. Afande, mpaka sasa nimeshapata majina ya askari wote na vikundi vyao vyote pamoja na askari tuliokuwa kwenye magari, lakini inasemekana PC sana PC Elisha hakulala polini na hawakuonekana huku hata mara moja mpaka tulivyowakuta pale wameuawa, alisema OCFFU kutoka Ruvuma wakati akiwa anawakilisha ripoti ya kazi aliyopewa. Maana yake nini? Ndio tumeshindwa kutambua wawili walikuwa na nani? Aliuliza RPC Ringa kwa sauti ya ukali kweli kweli. Hapana afande, bado tunaendelea kufanya uchunguzi, nadhani tutajua tu walikuwa nani mara ya mwisho, alisema OCFFU kwa kujiaminisha kwa RPC. Okay, nadhani ni muda wa kuelekea mjini na kila mmoja awe makini na askari wake anaenda nao mjini, alisema RPC Iringa, kisha wote wakaelekea kwenye magari yao. Safari ikaanza kuelekea mjini Njombe. Safari hii yalikuwa magari 8 yakiongozwa na magari mawili, yani gari la RCO Ruvuma na maanisha SSP Manase Kingarame na gari la OCD Njombe. Tayari ilishatimia saa 12 kasoro za usiku. Alafu kuna habari ya wale askari waliolazwa kule Makambako, sijui anaendeleaje. Inabidi kesho tuwae tukaone kabla ya kwenda huko porini, alisema RPC Linga akiwa na dereva wake ndani ya gari. Haya sasa, huku Serena Hoteli mambo yalikuwa bam bam. Mama yake na Mona Lisa alishajua kinachoendelea, alikandamiza pombe kwa fujo zote kiasi cha kuwashangaza baba na mama Erasto ambao walihisi kuwa hii ni sababu ya kuto kumuona binti yake, lakini ilikuwa tofauti kwa mume wake ambaye alionekana kujawa na furaha na uchangamfu kweli kweli. Nahisi mwanangu anakaribia kupatikana, alisema Mona Lisa huku anamimina pombe kwenye glasi. Kwa nini unasema hivyo bwana Anderson? Maana hiyo ndio furaha yetu, alisema Misago. Na wakati huo Erasto alikuwa anakaa kwenye meza yake akitokea chumbani kwake, na wote wakamtazama kwa sura mbalimbali, wakati mama na baba Erasto wanamtazama kwa tabasamu, huku mzee Anderson alikuwa katika hali ya kawaida akimtazama Erasto na kumtazama mke wake ambaye alimtazama kijana huyo kwa macho makali yaliyojaa chuki kweli kweli. Bahati nzuri ni baba Mona na dereva peke yao ndio waliona macho ya mama Mona. Naamini kuwa Mona karibu anapatikana kwa sababu hili jambo limetokea kwa maana yake, alisema Mona Lisa, na mke wake akaunga mkono. Ni kweli, hata mimi nimeamini kuwa kila jambo linatokea kwa sababu zake. Kauli hii ilionyesha kuwafurahisha wakina Misago na familia yake. Nitafurahi sana Mona akirudi salama, tena nitamvisha pete mara moja, yani hapo hapo, alisema kijana Erasto.
Alisema Erasto pasipo kujua maana ya maneno ya wakwe zake ambao tayari walishagundua uchafu wanaofanya. Ilibakia kidogo Mamona apaliwe na pombe aliyokuwa anainywa, akashika koo kidogo. Nawe bwana, hebu kunywa taratibu, alisema Mamona huku akimpokea mke wake glasi na kuiweka mezani. Meza ya tatu kutoka pale walikokuwa wamekaa alionekana dada mhudumu akiwa amekaa na chupa kubwa ya pombe ikiwa mezani na mkononi mwake alikuwa anahesabu fedha. Vipi Salma, mbona unatazama sana dada? Aliuliza mama Salma huku yeye na mume wake mzee Mohamed wakimtazama binti yao aliyecheka kidogo. Hapana, nashangaa kuona mwanamke anakunywa pombe kiasi kile. Hapo wote wakacheka. Hii ndio inaitwa tembea uone, alisema mzee Mohamed kisha akageuka upande walikokaa kina Bamona. Hebu waone na wale. Hapo Salma na mama yake wakageuka na kutazama kule kwenye meza waliokaa kina mzee Anderson. Sijui ana sherehe fulani au anasumbuliwa na kitu, alisema Mama Salma akionyesha mshangao wake juu ya unywaji wa watu wale. Na wakati huo wakasikia miungurumo ya gari ikiingia pale hotelini, na baada ya sekunde chache wakaona makamanda wa polisi wanapita na kuelekea ndani ya jengo kubwa la hoteli. Afadhali kumbe amefikia hapa hapa, itakuwa ni rahisi sana kuongea na RPC mwenyewe, alisema mzee Mohamed. Tayari ilishatimia saa 2:15. Edgar na Monalisa walikuwa wameshaingia kwenye eneo la kiwanda cha kukaushia majani ya chai, na wakilikodolea macho gari fulani kubwa lilokuwa linamaliziwa kupakiwa marobota ya majani ya chai yaliyofungwa kwenye mafurushi makubwa ya vitambaa vya magunia. Nyinyi wakina nani mmefuata nini hapa? Ilisikika sauti kutoka nyuma yao pasipo kutarajia. Waligeuka ghafla na kumtazama yule aliyewasemesha. Wakamwona jamaa mmoja aliyevalia koti kubwa la baridi na silaha yake ya kuindia, yani gobole, ikining'inia begani mwake. Sisi ni wanafunzi na tumetokea chuo, tunahitaji msaada wako, alijibu Edgar kwa sauti ya kirafiki huku anatabasamu. Wanafunzi gani nyie? Wakati mbeba bunduki au ni majambazi? Aliuliza yule mlinzi kwa sauti ya mkwala. Hapo Edgar akasimulia mkasa kama ulivyokuwa na kusisitiza kuwa wanahitaji msaada wa sehemu ya kulala, ikiwezekana wapate na chakula. Okay, hebu kaeni nyuma hicho kibanda na kuja, alisema yule mlinzi ambaye alionyesha kuwaelewa na kukubali kuwapa msaada waliohitaji na kufanya lolote zaidi, maana alihisi ya kuwa watu wale ni hatari zaidi akizingatia wana SMG. Mlinzi aliwacha wakina Edgar wanazunguka nyuma ya kile kibanda walichoonyeshwa. Kikawaida hakikuwa kibanda kama kibanda, ila ilikuwa ni chumba imara kilichojengwa madhubuti. Ni kweli yule mlinzi alienda moja kwa moja mpaka jikoni na kukuta chakula kilichobakia baada ya wafanyakazi kumaliza kula. Ilikuwa ni wali na maharage. Akaweka kwenye ndoo akichanganya vyote kwa pamoja, kisha akatoka na ile ndoo mpaka kwenye kibanda alichoambiwa kina Edgar na Monalisa, akazunguka na kuweka ile ndoo ya chakula. Subiri niwaletee maji ya kunawa, alisema yule mlinzi mwema kwa kina Edgar huku akiondoka. Kumbe safari yule mlinzi hakuelekea kule jikoni ambako kuna bomba, alienda moja kwa moja kwenye kibanda kingine kidogo sana na kuingia ndani humo. Kulikuwa na meza moja kubwa yenye simu juu yake. Hivyo mlinzi haraka sana akatoa karatasi na kuanza kubonyeza namba za simu akitazama kwenye kile karatasi alichopewa na Kingarame. Upande mwingine, mzee mzima Kisona tayari na timu yake walikuwa wameshamaliza mizunguko yao pale Makambako, na sasa walikuwa njiani wakielekea Njombe, wakiwaacha wagonjwa wakiwa wamefumbua macho, japo walionekana kuwa katika maumivu makali sana. Pia mke Mapombeka alikuwa katika hali nzuri, yeye na mwanae Joseph. Pia walimwacha Ngigo akiwa mahabusu ya kijeshi amepondeka pondeka kwa kipigo cha mara kwa mara. Unajua yule jamani mjinga sana, kwa hiyo ameona afadhali apeleke polisi kuliko kubakia pale, alisema baba Edgar, na wote wakacheka sana. Maana mara tu Ngigo alipoona akaanza kulia akidai anataka apelekwe polisi. Unadhani anamaanisha nini yule jamaa? Anajua kuwa Kingarame atamtoa mara moja baada ya kumpeleka kule, alifafanua Kisona. Na wakati huo walikuwa wanakata kona kuingia njia ya kuingilia Serena Hotel, ambako sekunde chache baadaye walikuwa wanasimamisha gari kwenye maegesho ya gari hili. Jamani, leo tutakuwa kama polisi, hakuna kubadili nguo, hakuna kunywa pombe mpaka tutakapotangaziana, maana tukizubaa tu tumewapoteza kina Edgar, alisema Kisona kabla hajashuka na kuwasalimia askari polisi waliokuwa nyuma ya magari ya polisi wakisubiri amri ya mkuu wao kuwa wakapumzike au waendelee kusubiri. Hapo hapo Serena Hotel kuna mambo mengine mawili yalikuwa yanaendelea. Moja ni kwamba kuna askari mmoja toka Iringa alikuwa kwenye gari la OCCID Ruvuma, alimfuata dereva wa RPC Iringa na kumnongoneza kuwa anaomba ampeleke kwa mkuu wao huyo, yani RPC Iringa, akidai kuwa kuna jambo anataka akamweleze.
Na kabla hawajaondoka kwenda kulala kule kituoni, pasipo kujiuliza anataka kuongea naye nini, dereva wa RPC akakubali kuongozana na yule askari. Jamani, ngoja nikamuulize mkuu kwamba tusubiri au tuondoke, alisema dereva wa RPC huku akiondoka na mwenzie kuelekea kwenye jengo kubwa la hoteli, wakiwa nyuma ya askari wa jeshi la ulinzi ambao waliachana kama mita 5 tu. Sasa basi, wakati wanakatiza mapokezi ili wakatawanyike, Kisona na Baba Edgar wakahitaji kutumia simu ya hoteli hiyo kuwasiliana na familia zao, lakini wakakuta mkonga wa simu umewekwa pembeni. Samahani kaka, kuna simu ya mtu hewani, labda baadaye kidogo, alisema dada mhudumu wa mapokezi. Na hapo mzee Mbogo na Kisona wakapandisha ngazi kuelekea juu. Lakini sasa wakati wakina Kisona anapandisha ngazi ya pili, yani kwenda ghorofa ya tatu, mara mbele yao akamwona Kingarame anashuka ngazi kuja chini akipishana na askari polisi wawili waliokuwa wanapandisha juu. Ni kama Kingarame aliwashangaa sana wale askari ambao licha ya kupishana nao ilionekana mmoja wao akigeuka mara kwa mara kusababisha macho yao yakutane mara kwa mara. Na Kingarame ambaye alikuwa anageuka na kuwatazama wale askari polisi, yani dereva wa RPC Iringa na yule anayetaka kwenda kuongea na RPC. Ilibakia kidogo awapamiwa kina Kisona. Mungu wangu, huyu mzima amefuata nini hapa? Alijiuliza Kingarame ambaye alipishana kina Kisona bila kusemeshana zaidi kuwakodolea macho kwa mshangao, na kabla hajageuka na kutazama mbele kisha kuzifuata ngazi za kushukia chini, huku akina Kisona wakiendelea kupandisha ngazi kuelekea juu kama vile hawakumjali Kingarame. Lakini haikuwa kweli. Mara baada ya kufika ghorofa ya tatu, yani juu kabisa, Kisona akamtazama mzee Mbogo. Tayari mchezo umekamilika. Hebu kaka kama dakika 5 hivi kisha shuka chini wapitie kina Katembo tukutane kwenye gari, alisema Kisona akiingia chumbani kwake na kumwacha mzee Mbogo anashangaa. Sasa si ndio tunawachia nafasi ya kufanya wanachokusudia, alisema Baba Edgar, lakini hakujibiwa na mtu yeyote. Hapo Baba Edgar akaona bora atimize majukumu aliyoagizwa, akatazama saa yake na kuanza kuhesabu dakika 5 ili ashuke chini. Kumbe Kisona alipoingia ndani ya chumba hakupoteza hata dakika moja, na pasipo kuwasha taa akafungua dirisha la kioo ambalo halikuwa na msaada wa nondo. Nadhani kutokana na kuwa juu sana, basi mjenzi au mmiliki wa jengo hili hakuona ulazima wa kuweka nondo kwenye jengo hili la tatu juu ya majengo mengine mawili. Hapo Kisona akachungulia kushoto na kulia, kisha akapanda kwenye dirisha na kurukia kwenye bomba la maji machafu lilokuwa linatoka bafuni na kuanza kuteremka nalo mpaka chini ambako hakuzubaa sana. Akatembea haraka haraka na kwenda kujibanza karibu na sehemu ya maegesho ya magari ambapo bado yalionekana magari ya polisi na askari wakiwa bado eneo lile. Kisona akatulia na kusubiri alichotarajia kitatokea. Ni kweli, dakika chache baadaye akamwona Kingarame anakuja mbio mbio na kumwambia dereva wake aingie kwenye gari. Hapo sio Kololo peke yake aliyeingia kwenye gari, hata askari waliokuwa na gari la RCO Ruvuma nao walidanda kwenye gari haraka sana, kisha likaondoka kwa spidi wakiwaacha wenzao wanashangaa. Dakika chache baadaye wakatoka kina mzee Mbogo na askari wote wa jeshi la ulinzi wakaingia kwenye gari na Kisona na kuondoka zao wakielekea kule alikoelekea Kingarame na askari wenzake, huku wakiacha mambo mazito kule hotelini. Maana baada ya dereva kumgongea mlango bosi wake, yani RPC, na kumweleza kuwa kuna mtu anahitaji kuongea naye. Okay, wewe nenda, ngoja mimi niongee na askari, alisema RPC, na yule dereva akawapisha. Okay, niambie, kuna lolote kusaidia kwenye hiyo operation? Aliuliza RPC akimkazia macho yule askari. Afande, nimeona mnahangaika sana kujua yule askari marehemu Elisha alikuwa na kundi gani. Ukweli ni kwamba yule askari pamoja na wenzake jana usiku walikuja na SSP Kingarame pale kituoni. Akalala pale na mapema sana leo pamoja na wenzake walikuja kuchukua gari la SSP Kingarame. Tukirudi huku kiwandani, mambo yalikuwa hivi. Yule mlinzi alifanikiwa kupiga simu na kujitambulisha kwa mwanamke aliyepokea simu, akijitaja kwamba yeye ni mlinzi wa kiwanda cha chai na kueleza shida yake kuwa anataka kuongea na kamanda Kingarame wa chumba nambari 9. Akaambiwa asubiri kidogo, na baada ya dakika chache akasikia sauti kutoka kwenye simu. SSP Kingarame hapa, nani mwenzangu? Hapo ndipo mlinzi akajitambulisha kwa mara ya pili na kueleza kuwa tayari wakina Edgar wapo hapa kiwandani. Sikia, hakikisha hawaondoki hapo mpaka sitakapofika. Na kumbuka, ukifanikiwa utafurahi mwenyewe, lakini kosa kidogo tu gharama yake itakuwa ni kubwa sana, alisema Kingarame na kukata simu. Hapo mlinzi akapata wazo moja la haraka, ni kuwafungia wakina Edgar kwenye chumba ili iwe rahisi kwake kuwakabidhi kwa kina Kingarame. Huyo mlinzi haraka sana akarudi pale alipoacha wakina Edgar. Sikia bwana mdogo, hebu ingieni humu ndani maana mkubwa wangu atapita hapa muda si mrefu na gari kwenda mjini. Anaweza kaona akaleta matatizo, alisema yule mlinzi huku akiwasaidia kubeba ndoo ya wali ndondo, yani maharage, huku akina Edgar wakifuata nyuma na kuingia ndani ya chumba kile ambacho zaidi. Karibu sana katika msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri Bikira Bibi Harusi, na hii ikiwa sehemu ya 8. Kama na kumbukumbu nzuri, tulishia tukiwa ndani ya msitu mnene na huku tukiwa tupo na Edgar na Mona Lisa, ambapo Edgar kama utani utani tu alimuuliza Mona Lisa ya kuwa du, chumbako atakufaidi, na ndipo Mona Lisa aliposhtuka na kuuliza, he, unafahamu kama na mchumba? Waliendelea kuongea na baadaye ilibidi Edgar aweze kuuliza huyo mchumba wake ni nani. Edgar alichoka na kuishiwa nguvu pale alipoambiwa ya kwamba mchumba mwenyewe ni Erasto, ambaye muda mfupi uliopita alitoka kujua ya kwamba ndo huyu aliyewachunganisha toka wakiwa wadogo na kusababisha familia zao kugombana. Alichoka kweli kweli Edgar, lakini wakati huo alishangaa kuona mbwa wanakuja kwa spidi kweli kweli, na anakuja kushtuka wale mbwa walikuwa hapo karibu yao kabisa. Nini kilitokea mara pale? Endelea kuwa nami basi nitakujulisha kilichotokea pale. Kumbuka kwamba mtunzi wa simulizi ni Edgar Mbogo na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Na tunakuletea simulizi kwa haraka zaidi, yani yote inakuwa inapatikana ndani ya SmixApp. Hivyo kama bado huja download SmixApp basi unakosa uhondo kweli kweli, kwa sababu simulizi ilishakamilika kitambo kweli kweli, lakini pia kuna simulizi nyingine mpya huko zitakuwa zinaendelea mpaka kufikia muda huu. Basi endelea kuwa nami Director ON ni kujuza kitu ambacho kilitokea mahali hapa. Sambamba na kelele za askari nyuma ya mbwa wale wakiwahimiza mbwa wale kukamata kitu walichokuwa wanakikimbiza, na hapo Mona Lisa alikimbilia nyuma ya Edgar. Edgar, mambo hayo! Alipiga kelele Mona Lisa akiwatazama mbwa waliokuwa wanakuja kwa spidi wakiongozana na maaskari wote wanne, huku nyuma yao wakionekana polisi kwa mbali, nao wakija kwa fujo. Lakini Edgar ni kama alikuwa ameganda kama aliyeshikwa na bumbuazi baada ya kugundua kuwa Mona Lisa ni mchumba wa Erasto, ambaye siku chache, yani juzi tu, ameambiwa kuwa ndiye aliyemchongelea kwa mama yake na Mona Lisa kuhusu barua yake. Du, itakuwaje sasa? Maana mbwa nao walizidi kuwasogelea kwa spidi kweli kweli, na sasa walishabakiza mita kama 50 tu kuwafikia. Hebu tuame upande huo na tuhamie upande mwingine, nako ni Serena Hotel, ambako tunaanza kwenye ukumbi wa vinywaji na vyakula. Familia ya Bwana Mohamed ilikuwa imetulia kwenye meza moja kando kando ya ukumbi ule mkubwa ulioanza kufurika watu kama kawaida yake kipindi inapofika jioni. Sasa walishaagiza chakula na vinywaji vya baridi, yani namaanisha sio vya kwenye friji, hapana, ni vinywaji visivyo na kilevi. Nimepapenda sana hapa, japo kuna walevi wengi, alisema mke wa Mohamed, yani Mama Salma. Ni kweli ni pazuri sana hapa na inafaa kupatembelea tena tukipata nafasi, lakini Salma tutamwacha, alisema Mohamed, na wote wakacheka kwa pamoja. Na mimi nitakuja nikipata kazi yangu, alisema Salma katika hali fulani hivi ya furaha. Hakika sehemu ilichangamka sana kwa ujazo wa watu wengi. Kwenye meza ya kina mzee Misago walikuwa wamebakia Misago na mke wake na dereva Bwana Anderson, ambaye alikuwa akiwatazama wanandoa hawa waliokuwa wananong'onezana na kucheka kwa furaha ya kilevi, huku wakigongeana mikono. Lakini pia alikuwa anatazama sana sehemu ya kuuzia vinywaji ambako ilionekana yule mhudumu wa kike anayetembea na Erasto akichukua vinywaji vingi sana kwenye tray na kuingia navyo kwenye jengo kubwa la hoteli. Hapo dereva Anderson akaona baba na Erasto akitazama na kuinuka bila hata kumwaga dereva ambaye alikuwa anajua kinachoendelea. Shauri zenu, mimi kazi yangu ni kuwaleta na kuwarudisha. Kama mtarudi gari moja, sawa, alisema dereva huku akiwatazama wanandoa wale wawili ambao toka juzi alikuwa anawaona tu kila kijana wao alipoingia chumbani na mwanamke, na wao walimfuata nyuma. Ndivyo ilivyokuwa kwa mzee Misago na mke wake, walimfuata nyuma yule mhudumu ambaye alitembea koridoni taratibu kabisa, ila alipokaribia mlango wa chumba nambari 16, dada mhudumu akageuka nyuma na macho gongana na kushtuka kidogo. Ni baada ya kuwaona baba na mama Erasto akaona bora azuge kidogo, kama vile hakuwa anaenda chumbani kwa Erasto. Akapunguza mwendo kabisa kama vile kuna mtu anamsubiri. Hata wazazi wa Erasto wakamkuta, lakini akashangaa kuona wazazi wale wanasimama pamoja naye. Hujambo mama, alisalimia mama Erasto kwa sauti ya uchangamfu ule wa kilevi. Sijambo, shikamoo mama, alisalimia dada mhudumu huku moyo wake ukiondokewa na wasiwasi. Ni baada ya kuona wazazi hawa hawakuwa na muonekano wa kumfikiria vibaya. Vipi, ndio unaenda kuburudika na mwenzio? Aliuliza mama Erasto, na hapo dada mhudumu hakuweza kutoa jibu zaidi, alicheka kicheko cha aibu.
Mwache awai bwana, mwenzi anamsubiri huko ndani, alisema baba Erasto, yani mzee Misago, na wote wakacheka na kukokotana kuelekea chooni, wakimwacha dada mhudumu anaingia kwenye chumba namba 16 ambacho ni jirani kabisa na chumba namba 17. Tukirudi pande za mzee mzima, muda ulikuwa umesonga sana. Mzee Mbogo aliendesha gari kwa spidi kali sana kwenye barabara moja ya vumbi ambayo ilionekana inatumiwa mara kwa mara, lakini barabara hii ya vumbi haikuwa ina lakini barabara hii ni ya kutembea spidi 90 mpaka 100 kilomita kwa saa kama alivyokuwa anaendesha baba Edgar, kiasi cha wote kushikilia mioyo yao na kutulia kimya kabisa wakisikilizia jinsi gari ilivyokuwa inachanja mbuga. Ni kweli ililazimika wote wakubali mwendo huo, sababu ndio mwendo uliotakiwa kuwawaisha walikotaka kwenda, ili warudi na kwenda Makambako, kisha wakaone wagonjwa na kama Pombeka, kisha wakahakikishe kama Ngigo ipo mahabusu, kisha wakapumzike, na kama watakuwa wamepatikana wakina Edgar basi mengine yaendelee. Wakati huo kilomita kama 9 ndani ya poli, Mona Lisa alidua baada ya kumwona Edgar akiwa ametulia na kuwatazama wale mbwa kama vile ni wakwao wanakuja kuwa wao. Hapo Mona Lisa akajua kuwa Edgar amechanganyikiwa na habari ya kuwa yeye ni mchumba wa Erasto na msaada umeishia hapo. Sasa kilichobaki ni kila mmoja ajitetee kivyake. Hivyo Mona Lisa akaanza kukimbia kuelekea kule alikokuwa anaelekea, akimwacha Edgar akiwa amesimama kama vile mzimu. Mona Lisa akiwa analala mbele, mara akasikia pa, akageuka nyuma na kushuhudia mbwa mmoja wa polisi akirushwa juu na kutupwa chini mita kadhaa nyuma, huku mbwa watatu waliobakia wakigawana mawindo, wawili wakimfuata Edgar na mmoja akimfuata Mona Lisa. Ikasikika ya pili wakati ule mbwa mbele akimpita Edgar na kumwahi Mona Lisa, ambaye ni kama miguu yake ilikuwa inamwishia nguvu na kujikuta anaanguka chini, huku risasi ya tatu ikisikika. Na hapo Mona Lisa akamwona yule mbwa mmoja akimjia kwa fujo, akajua leo Edgar anamwacha aliwe na mbwa, lakini ile mbwa huyu analukia pale alipoongea Mona Lisa. Mona Lisa mwenyewe alishuhudia ile mbwa akirushwa ghafla, huku damu zikiruka tumboni kwake, ni kama alitobolewa na kitu chenye ncha kali, ikifuatiwa na mlio wa risasi. Ile anainua kichwa kumtazama Edgar aliyemsaidia, akamwona anakuja mbio mbio, na alipomfikia alimshika mkono na kumnyanyua haraka sana, kisha wakaanza kukimbia kuelekea mbele, yani kule walikokuwa wanaelekea. Mara wakasikia mirindimo ya risasi ikirindima nyuma yao. Endelea kukimbia, alisema Edgar akimwacha mkono Mona Lisa, kisha akageuka na kuweka sawa silaha yake akitazamisha kule wanakotokea polisi, huku anajibanza nyuma ya mti mmoja mkubwa, kisha akaiweka silaha yake kwenye nyama ya bega na pasipo kuchungulia vilengeo vya silaha yake, kisha akaachia risasi 7 mfululizo ambazo ziliwapiga polisi wawili. Hapo akaona polisi wengine wakitawanyika na kujificha, lakini safari hii hawakupoteza muda kumpa Edgar nafasi ili wanajificha tu, wakaendelea kushambulia. Hapo Edgar akashindwa kuwashambulia, maana angepoteza risasi zake bure. Hivyo akatulia kidogo akipiga mahesabu ya kuwashinda adui zake, ambapo walikuwa wanapiga risasi pasipo kuona mbele kutokana na maficho ya uoga waliokuwa wamejificha. Edgar akalala chini na kuanza kutambaa kuondoka eneo lile akielekea upande wa kushoto, lakini hakuelekea upande ule alioelekea Mona Lisa ambaye alikuwa amekimbia umbali kidogo na kujibanza kwenye mti mmoja mkubwa, kisha akachungulia kule alipokuwepo Edgar. Hakumwona tena Edgar, lakini mashambulizi yaliendelea kusikia kwa fujo, ni kama polisi walikuwa wakishambulia hewa. Lakini baada ya dakika chache baadaye, Mona Lisa akiwa bado anajiuliza Edgar atakuwa ameenda wapi, mara akaona polisi wanasimamisha mapigo na kujitoa kwenye maficho, ni kama na wao walikuwa wanajiuliza Edgar yupo wapi. Na wakati huo ndipo ghafla iliposikika milipuko mfululizo ya risasi kutokea upande wao kushoto, mpaka polisi wale wanachukua maficho tayari watatu walishadondoka, huku wawili wakiugulia maumivu na mmoja aliyekuwa analusha miguu ameshajiunga na wakina Isaya. Ile wanajipanga kushambulia tayari hawakuona mtu, maana yake Edgar alishapotea. Tukirudi pande za Serena Hoteli, tukio lile la wazazi wa Erasto kuongea na dada mhudumu wa hoteli lilishuhudiwa moja kwa moja na mama na baba Erasto waliokuwa ghorofa ya pili wakichungulia chini. Kumbe hata washenzi wanafahamu mchezo wa mtoto wao, aliuliza mama Mona Lisa kwa sauti iliyojaa mshangao wa mwaka, lakini mume wake akacheka kidogo. Si ulisema ataolewa na mtu unayemfahamu? Alisema Anderson kama vile anamkejeli mke wake. Hakuna cha uchumba wala ndoa hapa. Ndio maana Mona Lisa anamkataa huyu mshenzi.
Alisema Monalisa huku anatoka haraka haraka kuzifuata ngazi za kushukia chini. We, unaenda wapi? Hebu subiri kwanza, utaharibu kila kitu wewe, alisema Monalisa huku anamdaka mkono mke wake na kumzuia asiende kule chini. Kwa nini unanizuia bwana? Nataka nikawafumanie kabla hajafanya upuzi wao, alisema Monalisa kwa sauti iliyojaa jazba ya hali ya juu, lakini mume wake akawahi kumziba mdomo. Tutaonekana watu wa ajabu sana, na ndio maana sikutaka nikuonyeshe yanayoendelea. Hebu subiri kwanza na mchezo unavyoendelea, alisema Bamona kwa sauti ya kumsihi mke wake ambaye aliamua kumsikiliza mume wake. Lakini chochote kitakachotokea hakuna cha pete wala ndoa hapa, alisisitiza Mama Monalisa, kisha wakatulia kutazama kule chini. Sasa walimuona Baba Erasto na mke wake wakijitokeza kwenye korido la kutokea upande wa chooni. Hebu yaone kwanza, yanajiona majanja kutufanya si wajinga, alisema Monalisa kwa sauti ya chini, huku yeye na mume wake wakishuhudia wakina Misago wakipeana ishara ya kuwa kimya kimya, huku wananyemelea kwenye mlango wa chumba cha kijana wao, kitendo kilichozidi kumjaza Mama Monalisa hasira kali kweli kweli. Sijui anasikiliza nini wa mashetani. Yeye anasikiliza mtu anavyomkula mhudumu, aliongea Mama Mona huku anauma meno kwa uchungu kweli kweli. Wewe tulia kwanza, utajua cha kufanya, alisema Baba Mona huku akiendelea kuwatazama wazazi hao waliokosa busara na hekima ndani yake.